Jumatano tulivu ya Februari 28. Karibu msikilizaji wa Radio Mwangaza FM kwa mengi, hasa kwa Tone la Upendo, tukizungumza mengi juu ya uimbaji, lakini hasa kipengele kikitambulika kama maktaba yetu. Leo ni siku njema, tumepata nafasi na kibali cha kushirikishana tone hili la upendo katika hayo na mengine mengi ambayo utayasikia. Kukukaribisha naitwa Rose Mwana wa James Mjukuu akipeleka kwa niaba ya mwenzangu Pascal Ikuo. Karibu tuwe sote, nikujuze leo mada tunayozungumza inasema waimbaji Katoliki yatupasa daima kuwa wapole na wanyenyekevu wa moyo, kwa kuwa Mungu tunayemwimbia ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Daima Mungu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hivyo wewe mwimbaji Katoliki unakumbushwa ya kwamba yatupasa daima kuwa wapole na wanyenyekevu wa moyo, kwa kuwa Mungu tunayemwimbia ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Hiyo ndiyo mada yetu ya siku ya leo. Karibu tuwe sote msikilizaji, na unayo nafasi ya kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako mfupi kupitia namba 0735 787820, 0735 78 78 20. Muhimu sema na ni kutokea wapi, mchango wako ni upi katika mada mezani kwa siku njema ya leo. Waimbaji Katoliki yatupasa kuwa wanyenyekevu na wapole wa moyo. Wapole na wanyenyekevu wa moyo, kwani Mungu tunayemwimbia ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Tunaye mgeni hapa studioni, Mwalimu Dismas Wilbard Minja kutoka parokia ya Watakatifu Wote Nzuguni. Ana mengi ya kutujuza leo, naamini hivyo. Na katika hayo mengi atakayotujuza, basi nakusihi uendelee kushiriki pamoja nasi, na nikukumbushe pia tunapatikana kupitia ukurasa wetu ule wa YouTube kwa jina la Mwangaza Digital. Huko tuna mengi pia ya kukushirikisha wewe ambaye pengine utakuwa umechelewa hukupata nafasi ya kuweza kushiriki kipindi kwa siku hii ya leo. Kwa nafasi hiyo basi tukukaribishe sana uweze kushiriki pamoja nasi na uweze basi kufuatilia yale mengi ambayo tunayazungumza. Kama utakuwa kuna mahali umeachwa, basi unaweza kufanya rejea baadaye kidogo katika nambari katika ukurasa wetu, katika chaneli yetu ile ya YouTube inayokwenda kwa jina la Mwangaza Digital. Nyuma ya kamera tunaye Nemes Victor Michael. Asante kwa kutufikisha kunako YouTube ili wasikilizaji wetu na watazamaji wetu waweze kutufuatilia huko. Tumsifu Yesu Kristo. Baba
Milele amina. Dada Rose, habari ya kwako?
njema kabisa. Nemes, tusaidie kushusha kidogo ile maiki pale tumpate kwa uzuri.
Hongera sana kwa mwenendo wa Kwaresima,
Tunamshukuru Mungu. Hongera pia na kwako.
maana sasa tuko kwenye kipindi cha Kwaresima na mwendo wake,
Kwa kweli ni Kwaresma na mwendo wake wa upole na unyenyekevu.
upole na unyenyekevu wa moyo.
Ndiyo, karibu baba, utujuze kwa nini hasa leo mada hiyo inatujia.
Asante. Asante sana ndugu mtangazaji, dada Rose pamoja na ndugu yetu Nemesi. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametuweka salama leo, siku ya mwisho kasoro moja kumaliza mwezi wa Februari 2024.
Mwezi wa ndio. Ndio.
Tuko wazima wa afya. Sasa kwa kuwa tuko kwenye mwendo wa Kwaresima, nimewiwa leo ni washirikishe waimbaji wenzangu habari ya inayohusu roho zaidi mintarafu utume wetu, upole na unyenyekevu wa moyo. Hiyo iwe itizamwe kama sifa msingi kabisa ya yeyote anayefikiri kwamba anataka kumtumikia Mungu katika uimbaji, na baada ya utume huo hapa duniani twende mbinguni. Sasa ili tufike huko tunakotamani kwenda, yatupasa tudumu kuwa wanyenyekevu wa moyo, yatupasa kuwa wapole. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule tunayemwimbia ambaye ni Mungu Baba, ni Mungu Mwana, ni Mungu Roho Mtakatifu, yaani Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja, ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndio. Ndio.
Ndiyo maana twasoma katika Zaburi ya 103, hii ukianza ule mstari wa kwanza hadi wa tatu, inasema Bwana amejaa huruma na neema, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa fadhili.
Ndio.
Amejaa huruma na neema.
Na neema.
Lakini huyo ni Bwana Yesu Kristo. Sasa katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ile ya 11, Injili ya Mtakatifu Mathayo sura 11 mstari wa 29, Yesu anasema hivi: jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndio. Wa moyo.
Kristo anatuhimiza, anatualika, akitanabaisha kwamba yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Sasa sisi tulio wafuasi wake, na kwa namna ya pekee sisi waimbaji Katoliki, hatuna jinsi, ni lazima tuwe wapole na wanyenyekevu wa moyo.
Ndio.
Kwa nini nilete mada hii kipindi cha Kwaresima?
Ndio.
Kipindi cha Kwaresima ni kipindi cha kufufua Utakatifu wa mioyo yetu. Ni kipindi cha kuweka mafuta kwenye mioyo yetu ili tupite salama baada ya Kwaresima, tutembee na yale mema ambayo tumeyachota katika kipindi cha mfungo mtakatifu.
Mm. Mhm.
Sasa nimeleta mada hii ikiwahusu waimbaji wenzangu na ikinihusu mimi mwenyewe, kwa sababu
Mhm.
tumeona mitafaruku mingi ikitokea katika kwaya zetu, wanakwaya wakileta ugomvi kati yao kati yao, mwalimu na mwanakwaya, mwanakwaya na mwalimu, mwalimu na mwenyekiti, lakini pia kwaya na kwaya jirani ndani ya parokia, lakini pia kwaya na uongozi wa kanisa, uongozi wa halmashauri walei, uongozi wa hairakia, mapadri wetu.
Ni kweli. Mm. Mm. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio. Ndio.
Na ukiuliza kwa nini pametokea kutokuelewana, ni kwa sababu ya wanafunzi kukosa fadhila ya upole na unyenyekevu wa moyo.
Na unyenyekevu wa moyo. Mhm.
Hivyo baadhi ya kwaya zetu na wanakwaya wetu wamegubikwa na kiburi, majivuno, ubinafsi, umimi, kujuajua sana, mambo ambayo yanaondoa fadhila ya upole, hayaashirii upole wala unyenyekevu wa moyo.
Mm. Mm.
Ndio maana leo katika mwendo huu wa Kwaresima najiasa mwenyewe na ninawaasa waimbaji wenzangu na kwa namna ya pekee walimu wenzangu, yatupasa tuwe wapole na wanyenyekevu wa moyo ili tumtumikie Mungu kwa uimbaji katika roho na kweli.
Ni kweli. Mm. Mm. Mm.
Hiyo ndio habari yenyewe.
Asante msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, hasa wewe mwanakwaya, nikukumbushe leo tunazungumza juu ya wewe mwanakwaya Katoliki kwamba unapaswa kuwa mpole na mnyenyekevu wa moyo, na tumesema kama ambavyo Mwalimu Minja amesema hapa, mada hii imekuja wakati huu. Wakati anazungumza hapa alisema kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha kufufua utakatifu.
Ndio.
Unaweza kuwa unasema nafufuaje wakati tuko kwenye Kwaresma? Sio tunapaswa kufufua kwenye ufufuko. Yaani kufufua maana yake kuamsha ile ari ambayo ilikuwa imelala ya utakatifu.
Ni kweli, ni kweli.
Kipindi cha Kwaresma unapaswa kuiamsha ikue maradufu.
Amina.
Ama izidi, kama ilikuwa chafu basi uisafishe vizuri.
Safisha, nisafishe.
Katika mada hii ya siku ya leo pengine kama ambavyo umesema mwanakwaya Katoliki anapaswa kuwa mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Haswa.
Pengine kwa namna gani sasa huyu mwanakwaya anapaswa kuwa mpole na mnyenyekevu wa moyo? Lakini natamani turudi nyuma kidogo. Vitu gani hasa tunaweza tukavitaja kwamba vinaondoa upole na unyenyekevu wa moyo kwa huyu mwanakwaya Katoliki?
Asante sana. Vitu vinavyofanya upole na unyenyekevu wa moyo utoke katika kwaya zetu na katika mwanakwaya mmoja mmoja ni kama nilivyojaribu kudokeza hapo mwanzo,
Mhm. Ndio. Mhm.
moyo wa kiburi,
Mm.
moyo wa majivuno, moyo wa umimi, ubinafsi huo, matendo yasiyolingana na ujumbe wa nyimbo zetu katika kwaya, kwamba tunaimba nyimbo takatifu sana zenye maadili mema sana, lakini tunakuwa ni matarumbeta yasiyoishi wala kula wala kunywa ule ujumbe wa zile nyimbo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hayo yote ukiyaunganisha na kutokuwa na maisha ya sakramenti za kanisa. Sasa mwanakwaya anapokuwa katika mwenendo huo, katika mazingira hayo ya ubinafsi, ya majivuno, ya kiburi, ya kutoishi maadili ya zile nyimbo, ya kutokupokea sakramenti za kanisa, na hasa sakramenti ya upatanisho ambayo inamwandaa mwamini kupokea Yesu Kristo wa Ekaristi, hawezi kuwa na fadhila ya upole na unyenyekevu wa moyo.
Mm. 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 Mm.
Sasa tufanye nini? Ndio maana nasema kipindi cha Kwaresima ni mwafaka, kwa sababu hiki ni kipindi cha kufunga.
Mm. Ndio.
Tumeambiwa na Nabii Yoeli, kwa kufunga, kwa kulia na kwa kuomboleza, kwa kutenda matendo mema ya huruma.
Mhm.
Sasa kwa kusali zaidi, kwa kusoma neno la Mungu zaidi, tukiyafuata hayo tutaweza kurejesha moyo wa upole ndani mwetu na moyo wa unyenyekevu ndani mwetu, halafu tuweze kuona kwamba kweli kumwimbia Mungu kwetu hakutapelekea siku ya mwisho kuambiwa kwamba mimi sikutambui, mimi sikujui.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa basi tufanye nini? Ni kurarua moyo wala si mavazi yetu.
Mhm.
Kurarua moyo manake ni nini? Tukubali kwamba Roho Mtakatifu atuongoze katika utume wetu. Roho Mtakatifu ayatawale, ayaongoze maisha yetu.
Mhm. Ndio.
Ndio maana twaimba, kuna ule wimbo wetu ile maarufu sana, bila nguvu yako wewe mwanadamu hana kitu, kwake yote yanakosa.
Mm. Hana kitu. Yanakosa. Sikunsia ya Roho Mtakatifu.
Yale maneno sikuensia hiyo, Yale maneno sio maneno ya mchezo mchezo.
Mhm.
Kama wanakwaya wenzangu tunayaimba kwa kudhamiria, kwa kumaanisha, basi tukaombe neema hiyo, tutambue wazi kwamba bila nguvu ya Roho Mtakatifu hakika mwanadamu ana kitu na kwake yote yanakosa.
Mhm. Yanakosa.
Na jambo lingine, ndugu binti yangu Rosi na ndugu Nemesi, ambalo limechafua baadhi ya wanakwaya wetu, nasema baadhi maana si wote,
Mhm. Ndio.
ulevi.
Mhm.
Ulevi, na si ulevi wa kitu kingine, ulevi wa mvinyo, vinywaji vikali.
Mm. Mhm.
Nataka niseme mimi nimeshakuwa mwalimu wa siku nyingi na mwanakwaya wa siku nyingi sehemu nyingi katika nchi hii.
Mm.
Wanakwaya wetu unajua pepo sio lile linalokugaragaza chini.
Eh.
Unapokuwa umetawaliwa na kitu chochote ambacho kinakutoa nje ya wema wa Mungu, nje ya mapenzi ya Mungu, huyo ni pepo.
Mm.
Sasa wanakwaya wetu wamegubikwa sana na mambo ya ulevi.
Ni kweli. Mhm.
Awe anakuja kwenye mazoezi, awe ni siku ya sikukuu, utakuta amelewa. Sasa ndugu zangu, nawaambia wenzangu hivi, tumeambiwa hivi: msilewe kwa mvinyo ambamo ndani mwake mna ufisadi, bali mjazwe Roho Mtakatifu.
Mhm.
Mjazwe Roho Mtakatifu, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni. Mtume Paulo anatuambia tukisemezana kwa zaburi, tenzi na nyimbo za rohoni.
Mhm. Ndio. Mhm.
Sasa huu ndio utume wetu,
Ndio.
huku mkimwimbia na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu.
Mhm.
Huyu ni Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 5 aya ya 18 mpaka 19.
Mhm.
Maana najifunza sana ninapokuja hapa, ninapoongea mambo ambayo yanakwenda kwa watu wenye mapenzi mema huko duniani, ama hata watu wasio na mapenzi mema, niongee kwa uthibitisho wa neno la Mungu, nisije nikaongea ya kwangu.
Ndio. Ni kweli. Mhm.
Tusilewe kwa mvinyo ambamo ndani mwake mna ufisadi.
Mhm.
Ukishalewa kwa mvinyo hutaweza kuwa mpole na mnyenyekevu wa moyo, bali tulewe Roho Mtakatifu. Na ni jambo la kupendeza kabisa, kanisa takatifu sana halikatazi habari ya vinywaji, habari ya kula, kwa sababu tunashika fundisho la Yesu anayosema hakuna kinachomwingia mtu kinachomtia unajisi ila kimtokacho.
Mhm. Kimtokacho. Ndio.
Lakini basi hicho kinachoingia tukitumie kwa moyo wa unyenyekevu, tukitumie kwa moyo wa shukrani na kwa fadhila ya kiasi.
Mhm. Mhm.
Hivyo nawaalika wanakwaya wenzangu, na waalika walimu wenzangu wa kwaya, na waalika wacheza kinanda wenzangu, watiribu wenzangu huko waliko kokote, parokiani, vigangoni, majimboni, tukalewe sasa Roho Mtakatifu ili atuongoze tuweze kuwa na upole na unyenyekevu wa moyo kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyo mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Wakati unazungumza hapo Mwalimu Minja umesema kwamba wanakwaya Katoliki daima wanapaswa kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Ndio. Karibu.
Pengine tumezoea na tunaona mara nyingi tukienda katika pengine ubatizo, kipaimara, tunamwalika Roho Mtakatifu kwa nyimbo mbalimbali za Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio, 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 ndio.
Na wanakwaya huwa wanaimba, wakati mwingine wanaimba pasipo kutafakari kwamba na wao pia ni sehemu ya lile adhimisho la ibada ya misa takatifu.
Ndio, ndio.
Pengine huyu Roho Mtakatifu kwa mwanakwaya ana nafasi gani hasa?
Asante sana. Nataka niseme hivi, mwanakwaya Katoliki popote alipo, kwa kuwa alibatizwa na kwa kuwa alipata kipaimara sakramenti, anaye Roho Mtakatifu.
Mhm. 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 Ndio. Mhm.
Kosa letu ni kwamba tumemzimisha Roho Mtakatifu. Na tunaambiwa katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 aya ile ya 16 kuendelea mpaka 22, msimzimishe Roho Mtakatifu, mpeni Roho Mtakatifu nafasi, mfungulieni milango, jiachieni kwake, na ndiyo kuwa kurarua moyo wala si mavazi.
Mhm. Mhm.
Kwamba Roho Mtakatifu na uweza wake wa ajabu na wa milele hamlazimishi mtu. Utakapomkatalia kuongoza maisha yako, hatafanya kazi kwako, utakuwa mwenyewe.
Ndio. Manake utakuwa mwenyewe.
Sasa ninawaalika wenzangu, najialika mwenyewe kwamba pale ambapo tunaona kwamba hatutendi yaliyo ya Mungu, tukamfufue Roho Mtakatifu aliyoko ndani mwetu, tumfungulie milango, tujiachie kwake ili afanye kazi, atuongoze katika uimbaji wetu, katika uchezaji kinanda wetu, katika utunzi wetu, katika kutiribu kwetu, katika kutunga nyimbo kwetu, hakika ili tufanane na kwamba akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake.
Ndio sifa zake Mungu wetu.
Zaburi 40 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Mhm.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndiyo habari ninayotaka kuambia wanakwaya wenzangu kwaliko.
Na wakati unazungumza umetaja maneno ambayo mimi huwa nayapenda sana ya huo wimbo.
Karibu.
Hayo maneno ya mwisho ya kwamba akatia nalimgoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu.
Ndio. Kwa saburi akaniinamia, akasikia kilio changu kinywani mwangu.
Ndio sifa zake Mungu wetu.
Ndio sifa zake Mungu wangu.
Kwa hiyo wewe mwanakwaya, kama unaziimba sifa za Mungu, ndani mwako huna upole, huna unyenyekevu, hizo sifa umemgojaje Bwana kwa saburi?
Ndio. Hakuna.
Maana yake kuna kitu unapungukiwa.
Ndio.
Unahitaji kuwa mpole na mnyenyekevu.
Haswa, haswa, haswa.
Sawa, tuendelee na mada yetu mbele kama ambavyo inasema waimbaji Katoliki yatupasa daima kuwa wapole na wanyenyekevu wa moyo, kwa kuwa Mungu tunayemwimbia ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndio.
Pengine hasa hili baba, natamani uliweke wazi. Mwanakwaya huyu anawezaje kuwa mpole na mnyenyekevu wa moyo? Kama ambavyo tumesema Mungu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndio, ndio, ndio.
Anahitaji kuwa na vitu gani ili kuweza kuwa mpole na mnyenyekevu wa moyo?
Asante sana. Sasa anachohitaji kukuwa nacho, kwanza mwanakwaya Katoliki kama inavyowapasa waamini wengine, tusiwe watu wa rangi mbili kama ile tetracycline, eh?
Ndio.
Ile dawa ina rangi mbili, eh? Tusiwe hivyo. Tusiwe watu wa mchanganyo changanyo, kwamba unaponikuta mwanakwaya dada Rozi nimevaa joho langu ninaimba pale kanisani, nafanana na malaika wa mbinguni.
Mchanganyo mchanganyo. Ndio. Kabisa.
Lakini nikitoka tu, nikivua lile joho tu, maisha ninayofanya huko hakika ni ya kusikitisha. Ndiyo maana tufuate fundisho la Mtume Paulo analotuambia, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa jina la Bwana Yesu.
Kabisa.
Kwa hiyo uko shambani kwako, uko kwenye gereji, uko dukani, wewe ni dereva wa bodaboda, dereva wa bajaji, orodhesha kazi zote halali. Mwanakwaya ufanye yote hayo kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Ndivyo Paulo anatuambia Wakolosai 3 mstari wa 16. Tukishafanya namna hiyo, moja kwa moja kwenye utume wetu tutaishi unyenyekevu, tutaishi upole, kwa sababu tumeshajijengea tabia hiyo. Kwa hiyo niwaalike vitu ambavyo tunapaswa kuwa navyo ni hivyo nilivyosema kwamba tuhakikishe kila tunalolifanya kwa neno au kwa tendo tunalifanya tukisema, je, hili linampendeza Mungu?
Au kwa tendo.
Hapana, sifanyi. Hapana, sineni. Hapana, siwazi. Na ukiwaza, maana tunaambiwa ukishawaza, kama ukiwaza ukabaini ni mbaya, ukaachilia mbali huko huko ndani ya mawazo yako, hujatenda dhambi, bali umeshinda.
Ni kweli.
Umeshinda. Kwa hiyo nawaalika ndugu zangu, nawaalika kwamba tujibidishe katika kutenda mema popote tulipo. Hapo ndipo tutakapotekeleza vizuri utume wetu, na kwamba utume wetu tuutekeleze si kwa kudai faida, kwamba mimi ni mwalimu nikafundishe kwaya nisitafute faida, faida ya fedha ama faida ya kusifiwa ama faida nyingine yoyote. Mwanakwaya mwimbaji, sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, anapoenda kuimba kwaya, kufanya mazoezi, aende akijua kwamba yeye hiyo ni moja ya sadaka yake kwa Kristo.
Sio asubiri paka jamani, sasa Rozi, uko wapi jamani? Tunakuomba huku, hakuna hata mwanakwaya hapa.
Jamani, tupate hata kreti ya soda.
Tafadhali tunaomba uje, unasubiri kubembelezwa.
Wanapigiwa na simu ndugu yangu. Sasa hivi ni simu zinatumika kupigia wanakwaya.
Tunaomba uje.
Mko wapi jamani? Njooni. Ukiona unapigiwa simu kwenda kwenye mazoezi, ukiona unapigiwa simu ili uende kanisani, uwahi kanisani, ujue wewe ni mchanga kuliko wachanga wote. Haiwezekani unakwenda kanisani kwa kupigiwa simu. Haiwezekani unakwenda mazoezi kwa kupigiwa simu. Wakati tunajua siku pale Keindege kwa mfano, mnajua mazoezi ni saa ngapi pale na ni siku gani. Jipeleke mwenyewe.
Sio unasubiri kupigiwa simu. Sasa huku jamani wako watu wawili, tunaomba mje zoezi.
Ndugu yangu, huo ni utapiamlo. Kwa hiyo nawaambia wenzangu wao waliozoea kupigiwa pigiwa simu huko, kuamshwa asubuhi, jamani padri anaingia.
Mko wapi wanakwaya? Padri aje aanze kukusubiri.
Waache upagani huo, hawatahesabiwa haki mbele za Mungu. Waache mara moja.
Sawa, mada mezani nasema mwanakwaya Katoliki yatupasa, wanakwaya Katoliki yatupasa kuwa wapole na wanyenyekevu wa moyo, kwa kuwa Mungu tunayemwimbia ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Lakini hapa baba, wakati unazungumza umesema wanakwaya wakati mwingine kinachowafanya wakose upole na unyenyekevu, wametawaliwa na kiburi, majivuno, ubinafsi, uchoyo, ulevi, wivu tunaongeza, kwa sababu kuna mwingine anasema mimi yule fulani anaimba sana kwa siendi.
Ndio. Ndio. Majivuno, ubinafsi, ndio. Ulevi, ndio. Wivu, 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 wivu. Ndio, ndio. Siendi.
Mwalimu akimsifia siendi mimi, si anamsifia, ataimba yule ambaye anaona ni bora.
Ndio, ndio. Ndio.
Mwanakwaya haambiwi neno. Akiambiwa kitu kidogo anavimba, ananuna, kiburi.
Kanuna.
Na kiburi ndicho kilichomfanya malaika mkuu Lucifer aende jehanamu.
Na hujakuta na yule mwenye majibu mabaya.
Sitaki wanakwaya wenzangu, sitaki mimi mwenyewe niende jehanamu. Ndio maana tunahimizana hapa.
Basi wakati utapata majibu yako. Mwanakwaya unafanya vyema sana kushiriki ibada, na tena la zaidi unaimba kumtukuza Mungu wako. Lakini kinachoshangaza kule kupiga ramli. Umevaa na rozali yako vizuri kabisa. Jumapili kanisani tunakuona pale unatuimbia vizuri kabisa, kutuhamasisha sisi ama kutufanya sisi tubaki katika adhimisho la misa takatifu. Lakini wewe matendo yako yakoje? Pengine kabla ya kurudi tena katika mada mezani, Mwalimu Minja, huyu mwanakwaya anapokuwa anaimba pale, mwanakwaya Katoliki ana umuhimu gani katika lile adhimisho la misa takatifu?
Umuhimu wa mwanakwaya Katoliki ni mkubwa sana. Ni mkubwa sana. Naweza nikasema katika misa, tuchukulie misa takatifu.
Ndio.
Baada ya padri, maana padri ana umuhimu wa kwanza, maana ndiye anayeadhimisha lile fumbo la misa takatifu. Sasa anayefuatia ni mwanakwaya. Anayefuatia kwa umuhimu, kwa maana ya kufanikisha adhimisho, ni mwanakwaya. Kwa sababu niliwahi siku moja katika vipindi vyetu vilivyopita nilionyesha jinsi ambavyo kwaya ndio inayoanza wimbo wa mwanzo, Bwana uturumie utukufu, mwana kondoo, haleluya tushangilie, sijui kitu gani, sadaka, nyimbo zote, halafu nyimbo zote za komunyo, shukurani, wimbo wa shukurani, wimbo wa kutoka. Kwa hiyo unaiona adhimisho limepambwa na uimbaji. Ule uimbaji nani anauadhimisha? Ni mwanakwaya.
Mwanakwaya.
Ndiye anayeanzisha, waamini wote wanaimba. Kwa hiyo umuhimu wa mwanakwaya, ndugu Nemes Peter Michael, ni mkubwa sana kwenye adhimisho. Sasa kama ni mkubwa, inabidi wanakwaya tuheshimu wadhifa mkubwa wa cheo ambacho tumepewa, cheo cha utume wetu kama wanakwaya.
Kama wanakwaya.
Ndiyo maana nasema kwamba upole na unyenyekevu ndiyo mafuta yanayopamba matendo yetu ya kuadhimisha kwa kuimba. Na umetamka habari ya kupiga ramli, na ndio wimbo ulikuwa ulioisha hapo, umetuambia mambo.
Ndio.
Nilipokuwa naorodhesha makosa ambayo yamegubika wanakwaya wetu, naomba nisikitike kusema pia hata hilo nalo wanakwaya, baadhi ya wanakwaya wetu wanatuhumiwa kwa mambo ya gizagiza. Ni ajabu kweli kweli. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni alama pia kukosa unyenyekevu na upole. Hivi kama mimi ni mnyenyekevu kwa Mungu wangu, kama ni mpole kwa Mungu na kwa wenzangu, sasa mambo
Ya ramli, ya kazi gani?
ramli ya mambo ya giza giza hayo yanatoka wapi kwangu? Mimi nafikiri kwamba wanakwaya wapendwa popote walipo, hebu waamke. Kumekucha sasa. Ninawaambia walimu na waambia wanakwaya waamke, kumekucha sasa. Hata shetani atatucheka kwamba tunaimba nyimbo maelfu ya nyimbo namna hiyo, alafu tukatupwe motoni. Ni jambo la ajabu kweli kweli.
Ndio yale tunasema wanakuwa kama jogoo. Yaani unawaamsha wengine ili waje kukufungulia wewe mlango.
Jogoo yeye hawezi yeye kutoka mle bandani mpaka ukamfungulie.
Haiwezekani, ndio.
Ndio
Sawa, msikilizaji, tunarejea katika mada mezani leo kama ambavyo mada inasema ya kwamba wanakwaya Katoliki yawapasa kuwa wapole na wanyenyekevu wa moyo, kwa kuwa Mungu ambaye anaimbiwa, unayemwimbia wewe mwanakwaya, ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
wa moyo, ndio ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, sifa ya Mungu wetu.
Sifa ya Mungu. Lakini hapa je, ikoje hii? Unafanya vema kweli kushiriki ibada, tena unaimba kweli kweli, unyenyekevu na huo wa moyo na huo upole utakuwa ndani yako kweli? Kama unashiriki ibada lakini una yale mchanganyo.
Mchanganyo ambao Bwana Yesu amekataa, atatutapika.
Amekataza.
Kristo amesema hivi, Kristo amesema hivi katika maana najifunza kuongea kwa vithibitisho.
Ndio. Ndio.
Ufunuo wa Yohane sura ya 3 aya ile ya 15.
Yesu anasema hivi, nayajua matendo yako. Na kama anatuambia si wanakwaya, angesema na wajua nyie ni waimbaji, na kujua wewe Minja ni mtunzi wa nyimbo, wewe ni mcheza kinanda na kadhalika, lakini ulichopungukiwa wewe ni kuchanganya.
Ndio.
Hauko moto kwamba ni wa kwangu, wala baridi kabisa kwamba ni wa shetani.
Wala baridi.
Uko vuguvugu.
Yaani uko mguu wa kushoto na wa kulia, kushoto kuko kwa Mungu, kushoto kwa kulia kwa shetani.
Kristo ndio. Yesu anasema nitakutapika utoke kinywani mwangu. Ndio maana nawaambia wanakwaya wenzangu leo tarehe 28, siku moja ya kabla ya kumaliza mwezi huu, ninawaambia hivi Kwaresima hii kwamba tuamke, tuache mchanganyo wa mambo hayo.
Mwezi wa pili.
Na ndugu zangu Rosi na Nemesi, kuna makosa ambayo bahati mbaya sana huwezi kuyaungama. Unajua ukiiba unaenda kusema nimeiba, ni sijui nimezini, sijui nimefanya nini.
Ndio.
Lakini makosa yale ya dhamira, yale ya hila moyoni, kiburi, majivuno, ushirikina na mambo kama hayo, unaweza ukadumu maisha yako yote usiyaungame, maana unaona kwamba ni uko salama tu. Na hivi kwa sababu unajipamba pamba kwa kuimba kwaya, kwa kucheza kinanda na kadhalika, unajiona uko salama. Ni hatari kuliko, kwa sababu yatatutupa jehanamu, kwa sababu ni makosa ya dhamira yanasababisha uchafu wa moyo. Na tunaambiwa heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu.
Na wakati huu pia ukikumbuka wewe ni mwanakwaya unasema hivi kweli naenda kwenye maungamo.
Ndio.
Baba yangu paroko pale, Padre Kazikunema Ananifahamu mimi mwanakwaya sauti ya kwanza.
Ananifahamu. Ndio. Sana.
Hivi kweli nikasema nilienda kupiga ramli. Baba, nimekuja kuungama lakini naungama na zile nilizozisahau.
Na zile nilizosahau.
Wakati huo ndani ya nafsi unashuhudiwa kabisa ulipiga ramli.
Unakumbuka Na unakumbuka kwa akili yako.
Ndio.
Ndugu yangu, huko ni kumkufuru Roho Mtakatifu. Na ndio dhambi Yesu alisema haitasamehewa. Kwa sababu unamuogopa Father kumwambia, alafu
Yeye ambaye anamwakilisha Kristo.
Anamwakilisha Kristo. Ukisahau kwamba Kristo anakufahamu. Kristo hadanganyiki, kama vile yeye hadanganyi wala hadanganyiki.
Anakuona toka moyoni kwamba unakumbuka. Manake pia unafanya masihara na sakramenti ya kitubio. Kwa sababu unasema unaungama, yani umeenda kuungama, lengo la dhati lilikuwa ni kuungama, lakini unasema naungama na nilizozisahau huko nafsini mwako wakati huo.
Ndivyo ilivyo. Ndio. Ndio maana ule wimbo wetu maarufu sana wa Kwaresima, afichaye dhambi zake, afichaye dhambi zake hata kiwa.
Unajua. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
Unaona? Huyo ni nabii Yeremia anatuambia hayo. Afichaye dhambi zake, lakini aziungamaye na kuziacha, atamaye atapata rehema.
Na kuziacha dhambi zote, ziungamaye atapata rehema. Hadi Nemes ameuimba, maana yake anaufahamu.
Huo ndio ukweli. Na tunaimba kweli. Sasa nawaomba wanakwaya wenzangu kumliko, mko wapi ndugu zangu? Hebu kwa wimbo huo tukabadilike. Sasa basi
Ndio, turudi katika mada yetu inayosema wanakwaya Katoliki yatupasa kuwa wapole na wanyenyekevu, wapole na wanyenyekevu wa moyo, kwani Mungu tunayemwimbia ni mpole na ni mnyenyekevu wa moyo.
turudi kwenye ndio. Wa moyo na wanyenyekevu wa moyo. Ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Sasa basi ndio.
Nataka turudi hapa baba, kabla samahani nimekukatisha kidogo.
Karibu, karibu. Karibu sana, karibu sana.
Tunao pia walimu, tumegusia hasa wanakwaya. Wakati mwingine walimu ni kama vile wanajitoa, yani wao ni tunasema wale masuper brand, tunaweza tukatumia neno hilo.
Ndio. Ndio.
Tunawatarajia na kuwategemea sana katika vingi, hasa kutufundisha sisi, pengine kutupigia ala.
Ndio.
Wakati mwingine anayepiga kinanda sio mwalimu, Wengine ni wataalamu wa kinanda lakini sio mfundishaji.
Sio mfundishaji. Ndio.
Kwa wale wanaotufundisha ama kupiga ala, tunatamani tumuone katika namna ya tofauti.
Ndio. Ndio.
Na wakati mwingine yeye anatutengenezea mazingira sisi kumuona yeye ni bora kuliko sisi wanakwaya wa kawaida. Kwamba akija mwalimu hapa tutambembeleza.
Ndio.
Sasa mwalimu, mimi sina karibia kuanza, umefika, mimi bado niko kazini huku. Mimi siwezi kuja kwa nauli yangu.
Ndio.
Haina shida mwalimu, chukua usafiri tunakuja kukulipia.
Tutakulipia. Chukua boda boda.
Chukua boda boda tutakuja kukulipia.
Ndio.
Au mwalimu, tunaomba uje tupigie kinanda, tunaenda kuimba adhimisho la misa takatifu, sisi kwa bahati mbaya mwalimu wetu wa kwaya hayupo.
Ndio. Ndio.
Mtanipa shingapi?
Ndio. Dai malipo.
Au tunataka utufundishe sisi walimu wetu hatunao, pengine kutokana na sababu za kutafuta mkate wa kila siku wamehamishwa kikazi ama wamehama kikazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunaomba kwaya A, tunaomba kwaya B, mtu wazime mwalimu aje tufundishe.
Ndio.
Itabidi mtulipe.
Mtulipe.
Tunaomba mtu wazime pengine ala mojawapo, tumepungukiwa kayamba, hatuna kinanda, tunaomba mtu wazime.
Kwa masaa mawili mtatulipa 50,000 ama 100,000.
Ndio. Ndio.
Hatuwapi kifaa bure kwa sababu kinaweza kikaharibika. Hilo nalizungumziaje?
Ndio. Ni hatari kubwa. Na ndio nikasema huyo mwalimu ataenda kuungama lini hayo? Hawezi kuyaungama. Kwa sababu anajiona yuko salama.
Anaona sio dhambi.
Nasema hayuko salama. Na ndio nasema tunajifunza kuongea kwa vithibitisho. Baraza la Maaskofu lilipotupa katiba ya UKWAKATA, ule utangulizi wa katiba ya UKWAKATA wanatuambia hivi: mwalimu ukeshafanya kazi yako ya kufundisha, we mwimbaji ukeshaimba inavyokupasa, useme hivi, sisi ni watumishi tu tusio na faida, tumetimiza tu yale ambayo twatakiwa kufanya.
Ndio.
Na hiyo ni Yesu Kristo anatuambia katika Injili ya Luka sura ya 17 aya ya 10.
Ndio.
Sisi ni vyombo tu, tumefanya tu yanayotupasa kutimiza, tumetimiza wajibu wetu. Ndivyo mwalimu wa kwaya Katoliki anapaswa kuenenda. Mcheza kinanda, mpiga mtiribu, mcheza vyombo, mwimbaji sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Sisi ni vyombo tu visivyo na faida, tumetimiza yale ambayo yanatupasa kufanya. Ukifanya hivyo, Baba wa mbinguni ndipo atakapokufungulia madirisha ya mbinguni na kukumwagia baraka hata usipate mahali pa kuzihifadhi. Ni mababa wa kanisa kutoka Injili ya Luka wanatuambia wanakwaya hivyo. Na yote hayo ndio upole na unyenyekevu wa moyo
Ukipungukiwa hayo maana yake mengine yote utaona hapana.
kabisa. Sasa basi, ninataka niwaambie wanakwaya wenzangu kwamba kila kwaya ina mtakatifu wake.
Ndio.
Na waomba wanakwaya tujitahidi usiku na mchana kuishi fadhila za watakatifu wasimamizi wa kwaya zetu.
Ndio.
Mimi ni kwaya Mtakatifu Agustino. Ninamfahamu Mtakatifu Agustino, ananiambia niimbe vizuri ili nisali mara mbili.
Ndio.
Huyo sasa tunaye mtakatifu maarufu sana, Padre Pio.
Ndio.
Mtakatifu Padre Pio. Hakuna asiyemfahamu Padre Pio. Tena mtakatifu wa karne hii iliyopita, maana fikiria amefariki mwaka 68 na amekuja kutangaza mtakatifu majuzi tu hapa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.
Ndio.
Yeye anatuambia hivi, na haya yote yanaashiria nini ndugu yangu?
Ndio.
Yanaashiria upole na unyenyekevu wa moyo. Padre Pio anasema hivi, pale ambapo hakuna utii, maana utii ndio ni alama wazi ya upole na unyenyekevu wa moyo. Anasema pale ambapo hakuna utii, sasa niseme ni kwenye kwaya.
Utii.
Kama kwenye kwaya hakuna utii, hapo kwenye kwaya hakuna fadhila. Na kama hakuna fadhila, hakuna wema. Yaani kwaya ambayo haina utii, haina utii, hiyo kwenye hiyo kwaya hakuna fadhila. Na kama hakuna fadhila, hakuna wema unaoendelea pale.
Ni kweli.
Yanayofanyika pale ni debe tupu tu, ni upatu uvumao. Na kama hakuna wema, Padre Pio anatuambia hakuna upendo. Sasa upendo ni mama wa fadhila zote.
Maana yake mnaishi kinafiki.
Haya, kama hakuna upendo mahali hapo kwenye hiyo kwaya, hiyo kwaya X, hiyo kwaya Y hiyo, maana yake Mungu hayuko pale.
Kabisa.
Achilia mbali tunaimba sijui haleluya kuu, na wewe imba utakachoimba, lakini kwa kuwa hakuna upendo, Mungu hayuko pale. Na kama Mungu hayupo, ndugu yangu, mbingu haipo.
Maana yake utaisikia kwenye bomba tu.
Yaani kwamba si Mungu hayuko kwenye ile adhimisho letu, maana yake hatutafika mbinguni kama tunadumu katika huo uvaruvaru huo, katika upagani huo, katika uchanganyaji huo, mbingu haipo, paradiso haipo.
Tutaisikia kwenye bomba tu.
Tutaisikia kwenye bomba. Huyo ndio Mtakatifu Padre Pio ambaye yuko mbinguni, aliyefanya mambo ya ajabu duniani, aliyepewa zawadi ya pekee na Kristo ya kutokea na madonda yake ya Yesu Kristo. Mtakatifu wa ajabu kabisa huyu, yuko mbinguni, ametuambia hayo. Sasa haya yote yanaashiriwa ni alama wazi za upole na unyenyekevu wa moyo. Ndio maana nawaalika wanakwaya wenzangu, wewe mwanakwaya ni Mtakatifu Cecilia, Agustino, Teresia, sijui Rita Wakashia, sijui nani, hesabu utakavyohesabu. Hakikisha unakimbilia kufuata fadhila za mtakatifu anayesimamia utume wa kwaya yako.
Somo wako.
Hapo ndipo tutaambulia. Lakini tukishia kusema tu mtakatifu fulani niombee na kunisimamia, huku siadhimishi yale ambayo aliyaishi, Hayuko mtakatifu wa kutuombea twende kwa Mungu wakati sisi hatutekelezi yale ambayo Mungu anataka tutekeleze. Wao walifua mavazi yao kwa damu ya Kristo, damu ya mwana kondoo. Na sisi tuvue mavazi yetu, yaani mioyo yetu, kwa damu ya Kristo kupitia utume wetu wa uimbaji. Ndicho tunachokisema hapa. Tukaache yale yote ambayo yanatuondoa katika sifa ya upole na unyenyekevu wa moyo.
Haya, nikushukuru kwa kweli.
Habari ndio hiyo.
Asante Mwalimu Minja, natamani sasa tuangazie jumbe fupi kwa sababu pia muda wetu nao unatutupa mkono kweli kweli.
Amina. Ndio, ndio, ndio.
Nitakuwa nasoma jumbe, kama kutakuwa na maswali basi utakuwa unatupatia majibu kadiri ya ambavyo inahitaji ufafanuzi.
Karibu sana, karibu sana. Ndio.
Nikianza na huyu anasema, Kristo tumaini letu, barikiwe sana Mwalimu Minja, kwa kweli hayo unayoyasema yapo kabisa kwenye kwaya zetu. Mtu akipata tu cheo ndo kwanza kiburi kinamjaa, anaanza kujiona yeye ndo yeye tu, anakuwa na kauli mbovu kwa wale waliomchagua.
Ndio.
Kwetu tubadilike, maana kweli tubadilike, maana tunawavunja moyo na wengine wanaotaka kujiunga na kwaya.
Ndio.
Tumeamua kujitoa sadaka, tujitoe kweli kweli. Tunaomba Mungu atujalie upole na unyenyekevu. Yeye ni Mama Pendo kutoka Mahoma Makulu.
Namshukuru sana.
Asante sana Mama Pendo kwa kushiriki nasi. Nikija huyu mwingine anasema Geoffrey Chirwa kutoka parokia ya Kizota, changamoto ya ubinafsi ndani ya kwaya inaanzia kwa baadhi ya walimu na wacheza vinanda.
Ndio.
Ubinafsi huo unajidhihirisha, ndio mwalimu kiongozi wa kwaya hii. Sawa, tunashukuru pia kwa kushiriki nasi Geoffrey Chirwa kwa kushiriki nasi, tunakushukuru sana.
Asante, asante. Asante.
Huyu anasema tumsifu Yesu Kristo milele amina.
Milele amina.
Samahani, eti kati ya mwalimu wa kwaya na mwenyekiti wa kwaya yupi mwenye kutoa maamuzi ya mwisho katika kuamua jambo husika?
Ndio.
Maana hawa watu wenye kwaya yetu wanagombania madaraka kati ya mwalimu na mwalimu kiongozi yani na mwenyekiti. Anaomba ufafanuzi juu ya hili. Yohana Msuta kutoka Bahi.
Ili ndio.
Naomba kidogo Mwalimu Minja na mimi niseme neno.
Karibu.
Mwalimu kiongozi kadiri ya katiba ya UKWAKATA, utanisahihisha kama nakosea, anapaswa kuwa makamu mwenyekiti wa kwaya.
Ndio, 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 ndio. Ndio, ndio.
Sasa tuelekeze hapo. Mwalimu kiongozi yeye kama makamu mwenyekiti wa kwaya na mwenyekiti wa kwaya, kuna nini hapo?
Ndio. Ndio.
Nani ni nani na nani ni mkubwa zaidi ya mwingine?
Asante. Hapo liko wazi kabisa. Mwenyekiti wa kwaya ndiyo kiongozi mkuu wa kwaya husika.
Ndio.
Halafu huyo mwalimu sasa ni makamu wake, lakini pia ndiyo mwalimu kiongozi. Kwa hiyo kama ni kusema ni nani ambaye yuko juu ya mwenzake, hakika mwenyekiti wa kwaya yuko juu ya mwenzake.
Lakini kwenye kufanya maamuzi
Lakini katika kufanya maamuzi, mwenyekiti pia hafanyi maamuzi kwa kutumia tu kiti chake. Mwenyekiti anafanya maamuzi yake kwa kuyadodosa, kwa kuyatafuna pamoja na wanakwaya na viongozi wenzake, zile kamati zile.
na viongozi wenzake. Ndio.
Alafu lile linalojiri, mwenyekiti yeye ni wa kutamka yale ambayo si ya kwake, bali ni ya kikao cha kamati fulani, ni tuseme kamati tendaji ya kwaya ama mkutano mkuu wa kwaya.
Ndio.
Sasa mwenyekiti ndio msemaji wetu. Sasa pale inapotokea kwamba mwenyekiti anatumia nafasi yake kwamba ndio kiongozi wa juu, akataka atamke yaliyo yake yeye kwa kutumia, hapo ndipo shida inapotokea.
Kabisa.
Na kilichokosekana hapo, ndugu yangu, ni upole na unyenyekevu wa moyo. Upole na unyenyekevu wa moyo na mama yake upendo vimekosekana pale. Na waomba waishi kwa upendo, waishi kwa upole na unyenyekevu wa moyo, hekima na busara iongoze, watumie sheria na kanuni na taratibu za kwaya kama katiba ya UKWAKATA inavyotuelekeza. Hawatapata shida.
Na mimi niongeze tu hapo, yawezekana mwenyekiti ni mwanamke au mwanaume.
Karibu. Ndio.
Mkisha kama mmejadiliana kama kamati tendaji ya kwaya, inaleta maana zaidi.
Ndio.
Sio kwa sababu ni mwenyekiti basi unaamua kwa sababu nina mke wangu nyumbani atanishauri mke wangu.
Ndio. Ndio.
Tena usikute na mke wako yuko kwenye kwaya.
Shida kubwa. Shida kubwa.
Haitakuwa nzuri.
Na hilo limeangusha kwaya nyingi sana. Ndio, ndio.
Asante kwa ufafanuzi na imani aliyeuliza atakuwa amepata majibu.
Amina.
Huyu anasema nimsome kama Nation Emmanuel, nikipenda nimwite Comedy kutoka Itigi Kitaraka. Anasema nafurahia sana kipindi cha Mungurumo wa Sifa na nipata vyema hapa studio kwa masafa ya 105.0. Lakini akasema utakuta mtu hajui hata kuimba alafu anatia wenzie roho ya kuwakatisha tamaa, wengine ya kuimba na nidhamu hana kabisa kwenye kwaya nyingi.
Ndio.
Au utakuta anafahamu kuimba kidogo tu ndo anajikuta kweli anajiona mimi ndo mimi, wengine wanamumunya tu. Tuwe wanyenyekevu wa moyo.
Amina.
Asante sana kutoka pande za Kitaraka.
Safi kabisa.
Huyu anasema tumsifu Yesu Kristo milele amina.
Milele amina.
Kwa kweli waimbaji tukaze mwendo, tusonge mbele kumtukuza huyu Yesu filia msalabani. Tuache viburi na majivuno, tusije tukawa kama Lucifer. Esther Ezekiel Mande kutoka Singida, Mgungira, Kidabokanje. Asante sana.
Amina, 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 amina.
Nikizidi kusonga mbele, huyu anasema tuko haya. Mr. Amani Labani kutoka Kigoma, mwalimu huyo yuko vizuri, hata kwetu wapo wengi wanafata wapate wachumba mpaka wanapeana mimba, wanakuwa ya Katoliki wabadilike. Anasema ni muha, ameishia hivyo.
Ndio.
Asante pia kwa kutushirikisha juu ya hilo.
Asante. Asante.
Nikizidi kusonga mbele, huyo anasema ndio maana wanakwaya wanaoana wenyewe. Mangi kutoka Machese ameandika hivyo.
Ndio.
Asante. Mwingine huyo anasema jamani, haya, asante, ujumbe ni wa kwangu, nitaushughulikia baadaye kidogo. Kabla hatujafanya hitimisho, Mwalimu Minja, natamani uhitimishe pia kwa kutujuza sasa. Mwanakwaya Katoliki, mwimbaji Katoliki, kama mada ambavyo inasema yatupasa daima kuwa wapole na wanyenyekevu wa moyo, kwa kuwa Mungu tunayemwimbia ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ndio.
Kwa yule ambaye tayari pengine alikwisha ondokewa na upole, alikwisha ondokewa na unyenyekevu, namna gani anaweza karudisha ili kuendana na kile ambacho anakiimba?
Ndio. Asante. Hilo namna gani arudi ni lile lile neno linasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu yote, fanyeni mabadiliko mioyoni mwenu, kwa kufunga na kwa kulia na kuomboleza, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Hilo ndilo jibu. Yaani hata kama angelikuwa na namna gani, Bwana anasema hata sasa rudi kwa moyo, lakini kwa moyo wote, usijibakize.
Afunge. Kwa moyo wote.
Huko ndiko kurarua moyo. Ukifanya hivyo, huyo mwanakwaya mwenzangu popote alipo na ubaya wake wote alionao, ahesabu amepona. Tumrudie Bwana kwa mioyo yetu yote, kufunga, kulia na kuomboleza. Na dada Rose, samahani, kanisa letu takatifu sana, tuna makanisa yale madogo ya kumwabudu Yesu Kristo Ekaristi.
Karibu. Ndio.
Hapa jimboni Dodoma kwa mfano, lile kanisa letu kubwa zuri sana, unakuta wametujengea kanisa dogo la kumwabudu Yesu upande wa kushoto. Nataka niwaalike wanakwaya wenzangu, walimu wenzangu, wajue ile nyumba ndogo pale kanisani maana yake ni nini. Waiendee nyumba ile ndogo, ile kanisa dogo la kumwabudu Yesu wa Ekaristi, wakakae mle na Yesu wa Ekaristi kwa muda angalau saa moja. Ana kilema chake, ana kiburi, ana majivuno, ana wivu, ana ubinafsi, ana roho ya zinaa, uasherati ndani ya kwaya. Kama anataka kumrudia Bwana, aende kwenye Yesu Kristo wa Ekaristi, akagalegale mle ndani, akitoka atakuwa mpya.
Sasa wataendaje kwenye nyumba ndogo za kuabudu Ekaristi Takatifu?
Ndio.
Hivi zinaitwa chapo ni nini?
Ndio.
Wanaendaje ikiwa tu hata hiyo Alhamisi ya kuabudu wao ndo siku ya kufanya mambo yao?
Hapo ndipo shida. Hapo ndipo.
Natamani Mwalimu Minja tuwe na mada moja
Ndio, karibu. Ndio.
ambayo itazungumza hasa na wanakwaya kuhusu umuhimu wa kuabudu Ekaristi Takatifu.
Yesu wa Ekaristi.
Kwa sababu kuna wengine kama ambavyo tulitoa dokezo pia juma lililopita katika kipindi, wengine watakuwa na majukumu hata ya kwenda kuimba siku ya Alhamisi Kuu, lakini hawajui wimbo gani unaimbwa wakati gani katika kuabudu Ekaristi Takatifu.
Ndio. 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 Aibu.
Ni aibu, ni mwanakwaya.
Aibu.
Na wakati mwingine ikifika jukumu hilo, hata zile nyimbo za Ekaristi anaanza kuhaha sasa.
Ana haha.
Hajui.
Hajui. Laiti angelikuwa kila Alhamisi ijayo kwa Mungu anaitumia vizuri kumwabudu Yesu Kristo wa Ekaristi. Sasa unajua Alhamisi Kuu ile ni Alhamisi Kuu, lakini ni haya tunayoyafanya Alhamisi hizi nyingine.
Nyingine ndio.
Sasa kama Alhamisi nyingine alafu tunajifua, unakuta tunajifua bwana, tunaimba Alhamisi Kuu, inahusu Watoto hujui kinachoendelea.
Na wakati huo hujui kinachoendelea. Ikikaribia sasa ndo mhaho unaanza, baba paroko, kutakuwa na kitu gani kinaanza?
Kwa hiyo Alhamisi ya kawaida, Alhamisi ya kawaida huyo Yesu huendi kumwabudu, lakini unajifua Alhamisi Kuu, haisaidii.
Alhamisi Kuu ukawaonyeshe kwaya B, kwaya Z.
Ukawaonyeshe, haiwasaidii. Naomba tuache huo upagani huo na hilo gizagiza hilo, kumekucha, natumia lugha hiyo.
Au wengine Ijumaa Kuu wanapaswa kuimba njia ya msalaba hawashiriki.
Hawashiriki.
Kwa hiyo ikifika karibia na pale anaanza sasa, kituo gani tunaanzia wapi?
Na kushukuru sana, umetaja njia za msalaba.
Tunaendea wapi?
Katika majuma yote ya Kwaresma tunatakiwa njia ya msalaba kushiriki. Ndugu yangu, wanakwaya wetu hawaendi kushiriki, lakini anajifua kwa ajili ya Ijumaa Kuu.
Wenyewe wanajiona sio waumini, wao ni wanakwaya.
Namuuliza, inahusu?
Kwa kweli.
Haihusu. Naomba aiheshimu Ijumaa ya kawaida ya njia ya msalaba. Hapo ndipo atabarikiwa kwenye ile Ijumaa Kuu takatifu sana ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo msalabani.
Kuna mwingine ambaye anajitayarisha na Pasaka baba, hatujamzungumzia.
Ndiyo.
Siku za Dominika ambazo hahudumu kama kwaya.
Ndiyo.
Yeye ndio siku yake ya kufua, ndio siku yake ya kwenda kwenye vikoba, ndio siku yake ya kukaa nyumbani kuangalia TV kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Ndiyo. Amechoka Jumatatu hadi Ijumaa alichoka.
Alichoka kwenda zoezi.
Ndiyo.
Kwa hiyo Jumapili ndo anapumzika. Wakati huo anaambiwa uhudhuria misa takatifu Dominika na sikukuu zilizoamriwa.
Anapumzika. Na sikukuu zilizoamriwa. Sasa hapo ndio shida. Naomba wanakwaya wenzangu wabobee katika mambo matakatifu ya kanisa letu, tupate kupona. Kanisa letu ni takatifu sana. Kanisa letu limejaa na kusukwasukwa mambo na fadhila za kutupeleka kwa Kristo. Tatizo ni moja, hatuli chakula tulichoandaliwa ndani ya kanisa letu, hatunywi vinywaji tulioandaliwa kwenye kanisa letu, vinono hatuendi, alafu tunatoka nje kwenda kula tena, niseme vitu vilivyooza vilivyoharibika huko nje ndio tunavitamani.
Ndio. Tunaandaliwa vinono lakini tunaenda kutafuta vingine vingine, makapi.
Tunaacha fadhila ya ajabu ya kanisa ambalo Kristo alisema, ninajenga juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Mwamba huu kwa Petro haitalishinda.
Nakupa funguo. Petro huyo papa wa kwanza.
Na mnamo tarehe 22 ya mwezi huu tulisherehekea siku kuu ya ukulu wa Mtakatifu Petro.
Tunaacha hilo ukulu wa Mtakatifu Petro. Ndio. Sasa dada Rozi, hayo yote kila Radio Mwangaza mbarikiwe sana.
Ndio.
Ndugu Nemesi na ndugu Rozi, kwa niaba ya uongozi wa Radio Mwangaza nawapongeza sana, kwa sababu redio hii inatulisha mengi mno.
Amina. Amina, tunashukuru.
Kila siku ijayo kwa Bwana kanisa lina mambo ya kutuambia, lakini wanakwaya wetu hawana habari na hayo. Wana habari na Jumapili, misa ya kwanza, Jumapili misa ya pili, ndio habari.
Tena misa anayoimba, yaani wana habari na misa ambao watahudumu.
Huo ni utapiamlo mkubwa sana wa kiroho, ni ukiro, ukosefu wa kinga rohoni, ambayo mwisho wake si mahali salama. Ndio maana tunapiga kelele hapa, ni waamshe. Nikianza na wanakwaya wangu naofundisha na wale wanakwaya wengine wote, amkeni huko mliko. Tusibaki kuimba imba tu tunawaimbia watu, alafu sisi wenyewe tunakuwa wa mwisho. Habari ya kwanza, wa kwanza kuwa wa mwisho, hilo neno ni kuomba Yesu aliepushie mbali kwetu sisi, tusije tukawa wa mwisho, wapiga debe.
Wapiga debe. Unaenda? Nemesi unaenda? Baba unaenda? Mama unaenda? Alafu mwisho wa siku.
Kibao chuo kikuu cha UDOM, lakini siendi kusoma na mimi nikaelimika. Na alika watu wanaenda kusoma wanaelimika, wanakuwa wanapata PhD, mimi nabaki pale pale.
Alafu mwisho wa siku.
Huo wanakwaya wa ajabu ajabu kabisa huo. Tuache mambo hayo ya ajabu.
Sawa. Tuhitimishe na mada ya siku ya leo.
Ndio.
Unalipi hasa kwa ufupi tu neno walau moja la kumwambia mwanakwaya, mwalimu, kiongozi wa kwaya, waamini pia ambao wanashiriki kusikiliza hawa wanakwaya.
Ndio.
Wakati mwingine waamini pia ni sehemu ya kuwavunja moyo wanakwaya.
Ndio. Mimi nasema kwamba wanakwaya wakitimiza vyema, tukitimiza vyema utume wetu katika mazingira na hali ya upole na unyenyekevu wa moyo, basi tusijali yanayo tutukanisha huko nje, lakini tuepuke kutukanwa kuliko kwa kweli.
Ndio. Tusiwape watu sababu.
Tusiwape watu sababu ya kututukana. Acha watutukane kwa sababu ya wema wetu, kwa sababu ya kujitoa kwetu, kwa sababu ya upole na unyenyekevu wetu. Hapo ndipo tutafanana na ile heri ya mwisho katika Injili ya Mtakatifu Mathayo ya Yesu Kristo kwa Mathayo sura ya 5, ile mstari wa mwisho wa zile heri zile, kwamba heri ninyi watakao waudhi na kuwatukana na kuwadhihaki kwa ajili yangu mimi kwa mambo yaliyo mema. Furahi na kushangilia kwa sababu walifanyiwa hayo manabii waliotangulia kabla yenu. Yesu Kristo alisema.
Mwalimu Minja hapa naamini sindano imefika penyewe. Kama ni sindano basi imeingia kwenyewe. Kuna mtu ametuma ujumbe hapa anasema, dada, umeamua kutusema.
Karibu.
Aha.
Mwanakwaya kasema Tumeamua kuwasema.
Amesema kwamba nimeamua kuwasema. Basi kama Imeingia penyewe.
Mimi naamini imeingia penyewe. Na bahati nzuri pia ni mwanakwaya, lakini ni kiongozi, katibu wa kwaya fulani.
Abadilike. Mwenye masikio Na asikie.
na asikie.
Tulipofungua Kwaresima Jumatano Majivu, tuliambiwa tubuni na kuiamini Injili.
na kuiamini Injili.
Tubuni. Sasa ndugu yangu, ninaomba hivi, hawatamuona Yesu Kristo akizungumza katika utu, atazungumza kupitia redio zetu, kupitia vyombo vidhaifu, akina Minja, akina Rosi, akina Nemesi Peter Michael. Ndio tunazungumza, sisi ni vyombo tu. Lakini namshukuru Mungu kwamba kabla ya kuwaambia tumejiambia kwanza sisi, ili tuwe wa kwanza kuyaishi hayo tunayoyasema. Na waomba ndugu zangu wabadilike. Ingekuwa heri leo msikie sauti yangu, msifanye migumu mioyo yenu. Wimbo tunaoimba sana
kwa kweli, ambaye hajausikia hata huu.
Ungekuwa unafahamu kisauti hicho ungekiimba, alafu tukakiri sauti iliyosema ingekuwa heri leo.
Upe.
Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Mungu awabariki sana.
Amina, tubarikiwe sote, tukutakie utume mwema na majukumu mema ya kujenga taifa na kutafuta mkate wa kila siku.
Asante sana, asante sana dada Rosi na ndugu yangu Peter Nemes Michael.
Asante, tunashukuru.
Amina, amina.
Msikilizaji, tumetamatisha hivyo.